Napenda niwaeleze wakulima wote kwa sasa tumeshafika kwenye mikoa takriban 12 ya Tanzania bara, na mikoa hiyo naomba niitaje, ndugu watangazaji, ni mkoa wa Songwe, Mbeya, mkoa wa Njombe, Lindi, Iringa, Ruvuma, Rukwa, mkoa wa Mara, Morogoro, Mtwara, Kilimanjaro na mkoa wa Pwani. Kwa hiyo hiyo ndio mikoa ambayo mpaka sasa tumeweza kuifikia kwa maana ya kuuza mbolea. Na mbolea tunayoiuza ya sasa kwa sasa ni mbolea aina ya urea N46%. Hii ni mbolea ya kukuzia mazao. Kwa hiyo katika uuzaji wetu tumeuza takribani tani 2300 za urea, lakini wakati huo huo tumeuza tani 200 za sulfate of ammonia. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi ya mauzo, na bado tunaendelea na mauzo, na hivi sasa tume concentrate zaidi kwenye mikoa ile ambayo kwa sasa msimu unahitaji waweze kupata mbolea hii ya kukuzia na ile ya kurutubishia aina ya SA. Kwa hiyo nawaomba wakulima wote ambao wamesajiliwa katika mfumo wa wakulima ambao wana haki au wanatakiwa wapate mbolea hii ya ruzuku, basi sisi tutafika hapo mlipo. Kampuni yenu ya taifa ya mbolea yenye kutoa mbolea bora itawafikia hapo mlipo na tutahakikisha tunawahudumia ipasavyo. Na zoezi zima la usambazaji kama nilivyosema litaendelea, tutaendelea kwa kasi kadri ya uwezo wetu. Tunaomba sana mtuunge mkono ili tuweze kuwafikia wakulima wote. Na mfumo tunaotumia kuuzia mbolea hii, ndugu mtangazaji, ni kwamba tunavyo vituo vyetu vya mauzo ambavyo vipo kwenye maeneo tofauti tofauti huko mikoani. Kwa mfano mkoani Mbeya pale tunalo ghala letu la mauzo liko pale Mbeya mjini karibu na station ya reli ya Tazara. Lakini tunalo ghala letu lingine eneo la Makambako mkoani Njombe. Tunalo ghala letu lingine la mauzo au kituo cha mauzo kipo mkoani Rukwa, Sumbawanga mjini. Lakini pia tunalo ghala letu lingine liko Songea, Ruvuma, tunalo ghala letu pale. Lakini wakati huo huo kuna baadhi ya maeneo ambapo tunashirikiana na halmashauri wameweza kutusaidia kutupatia maghala ya kuweza kuhifadhi mbolea hii na kuweza kuiuza kirahisi kwa wakulima. Napenda niwapongeze viongozi wa halmashauri ambao tumeweza kushirikiana nao mpaka sasa kwa mikoa. Kwa mfano mkoa wa Lindi